Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za Amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitafutie asbab za kufaulu mbele ya Allah Jalla Jalaluhu, nako ni kumcha Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza aliyotuamrisha Mola wetu na kuwa mbali yale aliyotukataza. Na tunapokosea au teleza kama wanadamu, basi turudi kumuomba Mola wetu msamaha na tauba, ili Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kutusamehe. Inwani ya khutba yetu ya leo biidhnillahi tabarak wa taala, ma alladhi nahtajuhu, ni yapi tunayoyahitaji? Hii ndiyo khutba yetu ya leo ndugu zangu Waislamu, ni yapi tunayoyahitaji? Inwani yenyewe ndugu zangu inaonyesha ya kwamba lazima sisi Waislamu tujue nini twataka. Inwani inaonyesha ndugu zangu Waislamu ni yapi ambayo yanafaa tuyape umuhimu kutokana na jinsi tunavyoyaona mambo. Na Muislamu ni Muislamu anayoishi na wakati wake, kuwa mtoto wa siku yako. Ndugu zangu Waislamu, tusiishi na khurafat, tusiishi na yaliyopita, tuishi na leo yetu. Tutazame pambizoni mwetu ni yapi yaliyotuzunguka. Ma alladhi nahtajuhu, ni yapi tunayoyahitaji ndugu zangu Waislamu? Hapa jawabu ya swali hii inatofautiana kila bia na kila mazingira juu ya wanayoyahitaji hasaba ya ile bia wanaoishi. Hawawezi Waislamu wa ulimwengu mzima yakawa mahitajio yao ni mamoja. Kila mazingira watakuwa wanayo wanaoyahitaji zaidi kuliko mazingira mengine. Fakullu mujtama, kila mujtama ndugu zangu ina mahitajio yake. Fama tahtajuhu mathalan ad-duwal al-arabiyya laysa ma nahtajuhu nahnu fi al-aqalliyat. Yale ambayo wanaoyahitaji dola za Kiarabu na yanayofaa wao kuyapa kipaumbele sio yale tunayohitaji sisi tunaoishi katika nchi hizi ambazo si za Kiislamu. Wao wana mahitajio yao, sisi tuna mahitajio yetu. Qad nattafiq fi ba'd ma nahtajuhu, huenda tukafikiana sisi na wao katika baadhi ya mambo tunayoyahitaji, lakini sio yote.
Na kila nchi na kila daula na kila mujtama una aulawia zake, na Muislamu lazima ajue ni yapi ambayo yafaa yeye ayape kipaumbele, first priority kama wanavyosema wenyewe, ni yapi? Kwa sababu tunayoyahitaji pengine ni mengi, tuweza kuwa tunahitaji mambo mengi, na hili nalo ni la dharura kujua kati ya haya mengi ni yapi ambayo tunayahitaji mwanzo. Na tunaweza pia kukhtalifiana juu ya yale tunayoyahitaji. Si kila nitakaloniona mimi ni muhimu na lafaa kilipewa kipaumbele ndilo utakaloliona wewe, hasaba ya jinsi Mwenyezi Mungu alivyotuumba tofauti kwenye kufikiria. Lakini jambo ambalo ni dharura kila Muislamu aelewe, lazima Waislamu waishi na ule waqi wao. Sisi hatutaki tuwe Waislamu tukitaka fatwa twaletewa fatwa ambazo za kutoka makaburini. Sisi tunataka fatwa yenda na huu wakati tulionayo, na kuuliza swali katika mwaka huu wa 2013 karne 21, unipe jawabu hasaba ya huu muda na huu wakati tulionao. Huenda fatwa utakaonipa wewe iliyotolewa na shekhe miaka 500 iliyopita hainifai mimi leo. Walfatwa yataghayyar bitaghayyur az-zamani wal makan. Makka haikuwa ndio Madina, na zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam sio zama za masahaba, na Imamu Shafi'i wa Iraq sio Imamu Shafi'i wa Masr. Ibn Taymiyyah nafsuhu alikuwa na marahil mbalimbali kwenye kuchukua nusus na kuhukumu na kutoa fatwa. Kwa hivyo Muislamu atakiwa aishi kwenye ulimwengu wake. Hapa pengine kutakuwa na uzito wa baadhi ya watu kufahamu, lakini hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo nimeweza kuifikiria ndugu zangu Waislamu na kuona baadhi ulama jinsi wanavyozungumza, utaona hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeleta huu Uislamu. Kama ulivyowafaa waliotangulia, basi utawafaa waliokuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake sahihi asema kila baada ya miaka 100 Mwenyezi Mungu atatuma mtu mwenye kujaddid hii dini. Sasa nini maana ya kujaddid dini? Yani kuileta upya dini. Ni kwamba atakuja kubadilisha Qur'ani na hadithi azilete mpya? La. Yani yujaddid din kama kwamba ni kama mfano wa nyumba iliyokuwa nzuri imepata mavumbi, atakuja kuondosha lile vumbi, airegeshe kwenye hali yake nzuri. Na hatoweza Muislamu wa leo kuturegeshea Uislamu ila ule Uislamu ambao utaendana sambamba na huu ulimwengu tunaoishi. Ndugu zangu Waislamu, mujtamaa wetu una aulawiyat, na jambo la kwanza kabisa ni katika mambo tunayoyahitaji ni kuufahamu huu Uislamu utakiwavyo. Tuelewe Uislamu kwa ukamilifu wake, tuelewe Uislamu kama dini, kama mfumo wa maisha ya mwanadamu, tuelewe Uislamu kama ulivyoweza kuwafaa waliotangulia na ikawa ni dini bora, basi vile vile Uislamu huu watufaa sisi leo na utawafaa vizazi na generation nyingine zitakaokuja baada yetu sisi. Maana kusema hivi ndugu zangu, hivi ninavyowaambia kikweli, na hakuna atakayeweza kupinga, maendeleo tunayoyaona kila siku, michipuko ya teknoloji hii imewafanya baadhi ya Waislamu kudangana na kuona sisi afatwe wapi. Kwa upande fulani wengine wakavuka mipaka wakaona ya kwamba sisi twapitwa na wakati. Sio tu kuyasema haya kwa roho zao, bali ilifikia wakayasema kwa midomo yao kwamba jamani, imefika time Uislamu wekeni kando, sababu kasi ya ulimwengu unavyokwenda na teknoloji iliyoko leo, Uislamu haufai. Na hawa ndio ilmaniyun, wale wanaosema dini kando, maisha kando. Hawa badala ya kutuhumu ule ujinga walionao na kutofahamu wao Uislamu kwamba ni dini ya zamani na leo na kesho, wakaanza kutuhumu Uislamu kwamba leo hautufai Uislamu, acheni kando.
Uislamu ubaki tu kwenye mambo fulani, kufunga, kuswali, ni haji na nini basi. Lakini tukija kwenye masala ya kiuchumi, masala ya kibiashara, masala ya kijamii, masala ya teknoloji, masala ya kihadhara na kielimu, twendeni na mifumo itakayokwenda sambamba na ulimwengu wa leo. Hawa wamepotea. Na tukija upande mwingine, tuwaona na wengine na wao ni kama watuambia sisi wa zamani hawakutuachia kitu sisi, kwa hivyo wanataka kuturegesha kule kule zamani kwa maisha yao na mavazi yao na vyakula vyao. Lau wangeweza kuleta mijipunda wangeleta wakatambia na magari pia, msipande pandeni na punda, ili turudi tuwe kama wale wa zamani. Hii ni grupu nyingine, na hawa watuvuta kwenye dunia na hawa watakutupeleka kama kwamba sisi hatuna haja na hii dunia kabisa, ili wale walio na zamamu ya ulimwengu wafanye wanavyotaka, na mwisho victims watakuwa ni sisi Waislamu. Hii nukta muhimu ndugu zangu tuielewe. Sisi tunataka Uislamu wa kati na kati. Sisi tunataka Uislamu ambao hautotutenga sisi na nususi za kisheria na mwenendo na manhaji ya waliotangulia, na vile vile hautatuepusha sisi na ulimwengu wetu. Huu ndio Uislamu tunautaka. Uislamu wenye roho unaokwenda sambamba na ulimwengu wetu unaoishi leo. Uislamu wa kutufunza sisi kwamba dunia ndiyo mazraa ya akhira, dunia ni shamba la akhira, na shamba huwezi ukalivuna mpaka ufanye nini? Mpaka upande. Ikiwa wenzetu walipanda na majembe, sisi tutapanda na mashini leo. Kupanda ni kupanda tu, almuhimu tuvune matunda kesho, lakini sio lazima tupande jinsi walivyopanda wa zamani. Kama wao manini, sisi tuna vifaa vya kileo, tutatumia sisi tulime na tupande katika mashamba yetu ya dunia tukavune. Kesho tutakutana pamoja huko, pamoja na kwamba wao walikuwa na mbinu zao na sisi na mbinu zetu. Sio sharti. Huu ndio Uislamu. Tunataka Uislamu ambao ukimpelekea yoyote katika ulimwengu huu, wanaojisikia wao kwamba wameendelea, waone kwamba mimi nikiingia kwenye Uislamu huu sitakosa lolote la maendeleo, yote nitayapata ndani ya Uislamu. Huu ndio Uislamu tunaotaka. Hatutaki Uislamu ambao akija yoyote kutaka kuingia kwenye Uislamu kwanza aogopa kuingia, aulize, nikiingia kwenye Uislamu wenu naweza kuendesha Range Rover? Haiwezekani bwana. Uislamu utaka watu dhaifu dhaifu, kwa Range Rover kando. Jamani, niko na suti zangu mimi, nitakusilimu, naweza kuvaa? Haramu, kuna suti. Kiingia hapo bwana, kanzu na kilemba. Jamani, mimi niko na napenda kutembea na wake zangu, huwa napenda kutoka vile kwenda na wake zangu mahali beach na nini. Enda na harama. Atasilimu wapi? Si hatutaki Uislamu huu. Si tunataka Uislamu ambao lolote akilipata kule alipate huku kwetu nzuri zaidi kuliko lile. Sisi tumwambie tu ambayo hayafai. Naweza kulewa, huwezi kulewa, lakini utakunywa juisi unavyotaka. Naweza kuzini, huwezi kuzini, lakini tutakupa wake wanne. Naweza kufanya nini? Yani tumpe ule Uislamu unavyozungumza, lakini tusimbandikie. Wala hatutaki Uislamu sisi mtu aje na nadharia za Uislamu alioupokea mahali fulani. Unkwenda Pakistani uko na mazingira Pakistani kule ukasema Uislamu tulete Uislamu Pakistani Kenya, au unkwenda Saudia tulete Uislamu wa Saudia Kenya. Unkwenda wapi? Kila bia na kila mazingara sangine yualijun, wanaweza kualij na kusolve mashakili yao kutokana na ile bia wanaoishi na mambo yao. Sisi tuko Afrika tutauangalia ule Uislamu unaofanana na sisi. Na hapa nasema ni nukta muhimu sana munielewe, na hii ni shida tuko nayo sisi wachache wa kufahamu mambo. Mara moja atasema Sheikh leo ametujia na Uislamu mpya. Ameanza Mtume kusema kila baada ya miaka 100 atatuma mtu mwenye kujaddid hii dini. Tuielewa vipi hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nisieleweke kwamba mimi nasema hatutaki Uislamu wa leo, tunataka Uislamu ule ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila kuelewa ndio muhimu. Wenzetu wasema maneno ya Imam Malik alayhi rahmatullah, la tasluhu, hawawezi kusuluhika mwisho wa umma huu mpaka wafuate yale mambo walioyafuata watu wa mwanzo wa umma huu. Naam, kalamu sahihi, maneno ya kweli kabisa, maneno ya kweli kabisa. Hatutoweza sisi leo kufaulu mpaka tufuate yale ambayo yalifuatwa na wale wema waliokuwa kabla yetu sisi. Lakini nini maana yake? Maana yake ni hivi kwamba sisi hatutaweza kufaulu mpaka tufuate yale walioyafuata waliotangulia. Waliotangulia walifuata gani? Imani sahihi, na sisi tuwe nayo imani sahihi, imani tauhidi isiyokuwa na shirki, na sisi tuwe nayo imani hiyo sahihi ya tauhidi isiyokuwa na shirki. Wale walikuwa wakimfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wale walikuwa wakipendana Waislamu wakawa kitu kimoja, na sisi leo tupendane Waislamu tuwe kitu kimoja. Ndiyo maana ya hadithi au ndiyo maana ya maneno ya Imam Malik kwamba na sisi tuwe kama vile wale, lakini haimaanishi maneno haya kwamba walichovaa wao tuvae sisi, walichopanda wao tupande sisi, mbinu zao walizozitumia tuzitumie sisi, haziendani. Ikiwa Imamu Shafi bia tofauti, mazingara tofauti ya Masri na Iraq ilimfanya awe na misimamo miwili tofauti na fatwa mbili tofauti, na wakati ilikuwa bado ni karibu. Ndugu zangu Waislamu, haiwezi kuwa leo baada ya miaka 1000 na ati utuambie sisi leo tuishi ala namat ya wale wa zamani na tukikhalifu kidogo tumewakhalifu sisi wa zamani. La, haiwezekani. Ulimwengu tunaoishi ni mwingine, vyombo tulivyonavyo ni vingine, ufahamu na mambo mengi kabisa yamebadilika tofauti na vile mambo yalivyokuwa. Tutabaki na akida kama ile yao, tutabaki na ibada kama vile walivyofanya wao, tutabaki na kumfuata mtume kama vile walivyokuwa wakimfuata wao, lakini mbinu zetu zitakuwa ni tofauti na zao. Na hapa ndipo watu walipochanganyika. Hapa ndipo watu walipochanganyika. Ikawa sasa mmoja akimuona mwenzake amekwenda tofauti na anavyofahamu yeye, twatuhumiana, twatukanana, twatengana, twatoana hasa kwenye pepo. Hivi sasa twatoana sisi. Hatujafika, twatoana hapa hapa duniani. Watu wagawanyiana pepo, utafikiri mafungu ya samaki, kila mmoja fungu lake ni yangu ni yangu. Hatujafika mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza ndugu zangu, tuwe ni vijana au tuwe ni Waislamu wanaokwenda sambamba na ile bia wanaoishi wao. Jambo la pili ndugu zangu ambalo ni dharura tulielewe, innana al-yawm umma mustad'afa. Sisi ni umma leo mustad'afa, sisi wanyonge, sisi ni madhaifu. Wala Muislamu asione angalia shekhe mzima kwenye mimbar asema sisi madhaifu. Naam, sisi ni madhaifu. Muislamu ni yule anayekubali waqi'. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Makka alikubali waqi'. Lakini kitu kimoja muhimu ni hichi: Muislamu angawa yeye amedhalilishwa au labda yuishi mahali yuajihisi ni dhaifu, yani kweli ni dhaifu hali yake, hafai yeye kukubali kwamba yeye ni mnyonge kivyovyote. Mahma kana almuslim fahuwa aziz inda Allah tabarak wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema, afanaj'alu almuslimina kalmujrimin ma lakum kayfa tahkumun. Ma'a dha'fina Allah tabarak wa ta'ala yuhibbuna, Mwenyezi Mungu yutupenda liannana muslimun. Ma'a dha'funa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukifa na huu Uislamu wetu pamoja na udhaifu, Mwenyezi Mungu atatuingiza janna liannana muslimun. Na haya ndiyo utayaona kwenye mafundisho ya Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kushindwa kubaya ndugu zangu ni kule kushindwa hazima nafsia, ukawa wewe unatembea na ushakata tamaa na ushajihesabu wewe kwamba umeshindwa na huna lolote unaloweza kulifanya. Hili ndilo jambo ambalo halitakiwi. Kubali waqi, kubali kwamba sisi ni akalia hapa, kubali kwamba sisi wako jamaa juu zetu ndio wanaotuendesha, lakini usikubali ndani ya nafsi yako kuwa wewe ni aziz. Kubali kwamba wewe ni aziz mahma kana al-amr, na utaona hii ndiyo Qur'ani inavyozungumza. Tazama mpaka katika vita vya Uhud, vita ambavyo Waislamu walipewa mitihani, Waislamu walipata mitihani ya kupigwa na kuuliwa wengi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliigeuza ile hazima kuwafanya wahisi kuwa ni ushindi alipowaambia wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msinyongeke wala msihuzunike, nyinyi mtakuwa juu siku zote madamu nyinyi muna imani. Kwa hiyo na sisi ni kutazama tu zile asbab za kutupa ile izza ya ndani na nje, nayo ni kufanya nini? Ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tusivundike moyo ndani, pamoja na udhaifu wote tunaoshuhudia, tujue kwamba sisi ni aizza. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ndiye aliyetupa izza hii, walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la yafqahun. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika da'wa yake, katika kipindi ambacho mtume alijua kwamba yeye ni dhaifu, yeye kweli ni mnyonge, lakini akiwapa masahaba moyo. Yuaja sahaba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Rasulullah, humuombi Mola wako akatupa nusra?
Tazama mgongo wangu ya Rasulullah, tazama nilivyowekwa alama. Sisi mwanamke akiweka vyuma kwenye moto, kisha akimweka Khabbab bin al-Arat radhiallahu anhu kwenye mgongo wake mpaka chuma kile kikizima kwenye mgongo. Khabbab adhabu hii ilivyomkolea, yuenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, humuombi Mola wako akatupa nusra na hali hii tulionayo sisi? Lakini tazameni Mtume sallallahu alayhi wasallam alimjibu nini? Akamwambia, ya Khabbab, waliokuwa kabla yenu mtu alikuwa akiwekwa mbele ya mfalme, kukichukuliwa msumeno akiraruliwa kwenye kichwa chake katikati pande mbili, na hilo lilikuwa halimtoi kwenye dini yake wala hababaiki. Lakinakum qaumun tastajilun, lakini nyinyi mna haraka. Kisha Mtume akamwambia, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, hii dini hii itaingia kila nyumba katika pembe ya ulimwengu. Ndivyo ilivyokuwa. Tazama hali aliyokuwa nayo Mtume na tazama aliyokuwa akiyazungumza. Akubali kwamba kweli hali alionao wakati ule ni hali ya dhaifu, lakini himma yake iko juu. Anasema hii dini itafika kila mahali, na naam, dini ya Uislamu ilifika kila mahali mpaka ikatufikia na sisi huku. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo Muislamu pamoja na ile hali alionao ya dhaifu, asisahau kwamba yeye ni aziz mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu muslimun. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha baina an-nas. Haya yote mnayoyashuhudia hayaanzi kwetu leo. Haya yote mnayoyaona ya unyonge leo hayaanzi kwetu. Yani umma wa Kiislamu umepitia marahil na marahil, umepitia marahil mabaya zaidi ya hii. Pamoja na kwamba wakati huu umechukua muda mrefu zaidi, lakini sio mwanzo. Someni tarikhi ya umma wa Kiislamu, ni marahil ngapi wamezipitia za unyonge na kuuawa na kumwaga damu na kila kitu, lakini baada dhalik yastarid quwwataha. La msingi ni watu wasome zile sababu, waaidhike, wadondoe zile sababu ambazo zimeufanya umma huu kufika katika hali hii, wala si kuvundika moyo na kutafuta shortcut. Ni kusoma mashaki tulionao tukianza kuyatibu kwenye misingi yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote mja wake anayemuona ni jad na kweli ataka kuitumikia dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, ambayo ni muhimu tuyahitaji, ni umoja wetu. Na nahisi ingewezekana katika kila khutba na kila muhadhara lizungumziwe hili na linakishiwe, lijadiliwe kwa kina kabisa, kwa sababu limekuwa ni donda sugu umoja kupatikaniwa katika umma huu wa Kiislamu. Zamani ilikuwa labda tukisema itawezekana vipi umoja? Itawezekanaje umoja sisi na wale wanaosema Abu Bakar ni hivi na Umar ni hivi? Tayib, ndugu zangu, hatutaki umoja huo pia sisi. Sisi kuwa umoja na watu wa kisampuli hiyo pia hatutaki. Itakuwaje sisi tuwe na umoja na watu ambao wamezusha mabidaa katika dini? Tayib, haya pia huo hatutaki umoja huo. Haya, mbona na sisi sasa tunaosema manhaji yetu moja, Ahlu Sunna wal Jamaa, hii furqa imetokea wapi sasa? Wallahi alazim, imekuwa leo alwala walbara twaigawa tunaotaka sisi. Alwala maana ni kumuunga mtu na kumpenda mtu na kuwa naye. Kutoka ilipokuwa sifa hii ya alwala lilmuslimin walbara lilmushrikin, imekuwa sasa alwala lilhizb, alwala kwa kikundi. Yani mujarrad wa kuwa mtu mmekhtalifiana kwenye masala ambayo ni khilafia fi alfiqh, tayari ni vita baina yako na mwenzako. Haya, na hii tumeitoa wapi? Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'an, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wala tafarraqu wadhkuru ni'matallah واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Mwenyezi Mungu aendelea asema nini? Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum albayinat wa ulaika lahum adhabun adhim. Ayat kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza umuhimu wa kuwa kitu kimoja. Tahadharini msiwe kama wale waliofarikiana, waliotengana wakateta.
Baada ya kuwabainikia wao uongofu, Mwenyezi Mungu awaletea hizi ayati ili mupate kuzingatia na mupate kufikiria. Bal tumeona madhara ya kutengana, ndugu zangu, kwenye aya Mwenyezi Mungu aliposema wala tanaza'u, musigombane. Tayib, tukigombana kitu gani kitatokea? Fatafshalu, mukafeli. Subhana. Kwa hiyo kuzozana kwetu, natija ya kwanza tunayoipata ni kufeli. Naam, na tumefeli wallah, tulipozozana tumefeli. Mwenyezi Mungu ndiye anasema kwenye Qur'ani, kwenye sura Ali Imran, wala tanaza'u, musigombane, fatafshalu, mukafeli. Hilo ni la kwanza. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu ikapotea. Kwa hiyo kufeli na kupotea kwa nguvu ndio natija inayopatikana baada ya watu kuzozana. Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Jamani, hii ni Qur'ani. Na subirini, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Sisi umma wa Qur'ani na Sunna, tukiangalia Qur'ani yetu na mafundisho yetu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, twatakiwa sisi tutoke na kalima inayosema alwuhda quwwa, umoja ni nguvu. Walakin ma'a al-asafi shadid, lakini la kusikitisha ndugu zangu, kalima hii ya umoja ni nguvu wameifahamu maadui zetu, wameielewa maadui zetu kuliko sisi ambao ndio umma ambao tumeteremshiwa kwenye Qur'ani umuhimu wa umoja na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wameelewa pamoja na ikhtilafu zao walizonazo, lakini wote wameafikiana pindi tunapotaka kuwavamia Waislamu sote tuwe ni kitu kimoja. Yani wao dhidi yetu wasahau tofauti zao, na sisi wakati ambao tunahitaji umoja ndio tuanza kuzusha ule furqa baina yetu. Ndugu zangu Waislamu, sote hapa ni wazungu na tuwafahamu lugha ya Kizungu, na mimi nitayasema haya mambo yote kwa Kizungu ili muelewe kwamba kweli hawa kufar na aadauna wamefahamu maana ya kwamba umoja ni nguvu. Wakaanzisha Umam al-Muttahida, United Nation, tafsirini nyinyi wazungu, United Nation. Wakaanzisha Alwilayat al-Muttahida, USA, United States of America, wilayat al-Muttahida zilizoshikana. Wakaanzisha Al-Ittihad al-Urubi, Europe Union, kama mnavyofahamu nyote ni wazungu, nasema muelewa hizi vilima vinavyozungumza. Hii yote ni ishara ya kwamba hawana umoja tu wao wa nations peke yake, la, umoja wa nation ukienda America wana states, umoja wa Europe, umoja wa Afrika, umoja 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 alimu. Na si kwamba ati wao hawana tofauti, wanazo tofauti, lakini ikifika sasa hapa anayetaka kupigwa Muislamu wote huwa mahali pamoja. Wako wapi wenye kupigania huria na haki za wanadamu? Juzi nimeandika kwenye Facebook, imeleta makal kwa Waislamu. Subhana, nilisema Mandela kana rajul adil, ni mtu alikuwa mwadilifu, ni mtu aliyeona haki, ni mtu aliyeharir watu wake, ni mtu aliyeonyesha shajaa. Na hakuna makosa katika Uislamu kumsifu mtu kwa sifa zake, hata kama ni kafir. Lakini angalia ule ufahamu finyo ulileta balaa, wengine karibu kukufurisha watu. Oh, tumekosa watu wa kuwasifu, leo tumsifu Mandela, huyu kafir. Hatujasema Mandela ni Muislamu, wala hatujasema Mandela ataingia peponi, wala hatujaambia Waislamu semeni Mungu amrehemu, wala hatujataka kusema marehemu Mandela, hatujasema hivyo. Twajua Mandela ni kafir mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waman mata kafiran hawezi kuingia janna. Hii ndio akida yetu. Lakini kusema kwamba ni mwadilifu ni mwema, Uislamu hautukatazi. Abul Bakhtari, grupu ya wale watano walioshirikiana kwenda kuvunja mkataba waliowekewa Bani Hashim na Makuraish, walikuwa si Waislamu, ni vijana. Haki ikawagonga kutetea haki za wanadamu, sio haki za Waislamu, haki za wanadamu. Wakaenda wakaondosha sahifa kama ile mbaya ya kuambia Makuraish mnavyofanya sivyo. Wallahi Mtume aliwasifu kwa shajaa kwamba hawa ni mashujaa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Mwenyezi Mungu ndiye anatuambia kwenye Qur'an, isiwapelekee uovu wa watu mkaacha kufanya uadilifu. Fanyeni uadilifu ndio kuwa karibu na kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozidiwa Makka na amezungukwa na dual arabia mathalan wakati huo na watu ambao ni wa karibu zaidi yeye kuliko wengine, lakini aliwaambia watu wake nendeni Habasha. Kwa nini? Malilla watu wakaenda Habasha, utoke huko Makka mpaka Afrika? Lianna fiha malikun la yudhlamu indahu ahad. Huwa Masihi Nasrani, lakini Mtume alimpa ule ukweli wake kwamba ni mtu mwadilifu na kwake hadhulumiwi mtu. Bali leo watu kuumwa na kusikia vibaya kwamba Mandela amekufa sababu ni mtu alikuwa akipenda haki, hakuna ubaya. Aliumia Mtume kwa kufa Abu Talib, Aliyejua Mtume kwamba Abu Talib yomtetea, leo akafa Abu Talib pamoja na ukafiri wake, lilimtia huzuni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuieleweni dini ya Mungu, tusiweni wapesi wa kukufurisha, tusiweni haraka wa kuhukumu mambo ikiwa hatutakufahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Abu Huraira pindi alipojadiliana na shaitan, Shaitani akamfundisha Abu Huraira kwamba ukitaka usikurubiwe na adui yoyote usiku, soma Ayatul Kursi. Ukisoma Ayatul Kursi ukalala nayo, hakuna litakalokupata usiku. Abu Huraira alipokuja kwa Mtume kumweleza, Mtume alimwambia sadaqak, amekwambia ukweli, wa huwa kadhub, pamoja na kwamba yeye ni jitu rongo. Mtume akubali kwamba Iblis hapa kazungumza ukweli, na amwambia Abu Huraira hili jitu pamoja na uovu wake, lakini alilokuambia ni ukweli. Twafunzwa nini sisi Waislamu? Sisi tusiwatupie. Mimi nasema wallahi, sifa ile ya huyu bwana kutaka kuwatakia wafuasi wake na shaabu yake haki, mpaka akafungwa jela miaka 27, akatoka jela na roho kubwa nene ya kuweza kuwasamehe maadui zake. Watu wote walitarajia kutamwagika damu ya unsuri baina weupe na weusi, akaweza kuondosha hilo. Kisha baada ya hapo kujiona hali yake ilivyo, akawaambia tafuteni mumtakao nyinyi, mimi nakaa kando. Wallahi viongozi wetu hawa Waislamu wajiita Waislamu wa Kiarabu wangefuata sifa hii peke yake, kusingemwagika damu leo Libya wala Masr wala Tunis wala Syria, wallahi alazim. Lakini wameshindwa kumfuata Mandela na ukafiri wake kwenye tabia hii nzuri aliyokuwa nayo. Nasema urongo nikisema hivi? Hakuna, huu ni ukweli ndugu zangu Waislamu, kwamba hawa viongozi wetu wamekhiari kwa ubinafsi na kupenda viti, waue watu wao, waue Waarabu wenzao, waue Waislamu wenzao. Mandela ameangalia ubinadamu. Wazungu makafiri, wazungu ni watu weupe, wao weusi. Ubinadamu ulimfanya waambie nimewasamehe, na sasa tafuteni wa kuongoza. Ndio nikasema heshima yake imebaki huyu bwana. Hakuna makosa mtu kusifiwa kwa sifa yake, lakini tunapokosa kufahamu mambo ndipo pale tunapokwenda kuhukumu mambo kinyume na tukaanza kuingizana mahali pabaya. Ndugu zangu, umoja ni muhimu. Ikiwa wasiokuwa sisi wameelewa umoja ni muhimu, sisi umma wa umoja wa Qur'ani moja, sunna moja, kibla kimoja, Alkaaba moja, Mungu wetu mmoja, mtume wetu mmoja, sisi ni aula zaidi wa kuelewa umoja. Na tofauti zetu ndugu zangu zisitugombanishe, tofauti haziwezi kuisha. Sisi hatujaumbwa na fikra moja, sisi hatujaumbwa na kufahamu kumoja. Sisi kama tulivyotofautiana kwenye rangi, maumbile, nywele, urefu, ufupi, na kwenye ufahamu tumetofautiana. Na Isha na Shafiia na Hanbalia, zote hizi ndugu zangu ni tofauti za araa za kifiqhi. Lakini mbona wao hawakuteta? Mbona wao hawakugombana? Mbona wao hawakukatana? Mbona walikuwa kitu kimoja? Kwa sababu wao walifuata mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, msitupane, msipeane migongo, msichukiane, msifiane bughdha, msihusudiane, kaeni kuwa nyote ni ndugu katika Uislamu. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wenzetu walifahamu. Wametofautiana malaika hawakuteta, wametofautiana manabii Daud na Suleiman hawakuteta, ametofautiana Abu Bakar na Umar hawakuteta, ametofautiana Abdullah bin Abbas na Abdullah bin Umar hawakuteta, wametofautiana Aisha na Muawiya hawakuteta. Ndugu zangu, mbona sisi leo tuteta kwa mambo tawafi? Mbona sisi leo tuteta kwa sababu ya masail fiqhia? Tujichunguzeni ndugu zangu Waislamu, haya masaili ya kifiqhi na dini ni kisingizio, lakini ugonjwa uko ndani ya roho. Hasad zimetujaa, chuki zimetujaa, hatupendani. Tuko kwenye dini lakini kutumikia dunia. Haya ndio matatizo ndugu zangu Waislamu. Na ikiwa haya ndio matatizo, taib, mwenye ugonjwa wa malaria tutampeleka hospitali, sivyo? Na mwenye ugonjwa wa hasad tumpeleke wapi? Arudi kwenye kitabu cha Mungu jamani. Kitabu cha Mwenyezi Mungu watu warudi wakisome, wakifahamu. Hakuna dawa ya ujinga ila ni kusoma, na hakuna dawa ya hasad ila ni mtu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiweza kufahamu hayo, nahnu min alfaizin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Namalizia la mwisho ndugu zangu Waislamu, katika yale tunayohitaji, Tunahitaji tuwe na ihtimam na vijana wetu, tuwe na ihtimam na mashabab. Wallahi ndugu zangu Waislamu, shabab ndio nguvu katika mujtama, shababu ndio wategemewa katika mujtama, lakini maa dhalik shababu ndio waharibifu katika mujtama wasipopata mwongozo mwema. Kwa hiyo tukizungumzia vijana katika mujtama, tutazungumzia yani kisu kenye makali kote pawili, silah dhu haddain. Vijana hawa wakitumiwa vizuri fahum wataleta intaj, vijana hawa wakitumiwa vibaya wataleta uharibifu na fasad. Na masuhulia haya yanakaa juu ya wazazi, juu ya ulama, juu ya mashaikh, juu ya walimu madarasa, wote kwa umoja wao. Kitu gani ambacho kimechangia ndugu zangu? Alfaragh. Faragh ndugu zangu ile iliyoko, faragh baina ya ulama na shabab, fajwa ile gap iliyoko baina yao imeleta mashakil ndugu zangu Waislamu. Faragh ile waweza kuingia yoyote pale, na ikiwa mtu ana kiu ndugu zangu, taaban, yoyote atakayekuja na maji hatachagua ati hii maji fresh, atakunywa tu kwa sababu yeye ana kiu. Na vijana wetu ndugu zangu Waislamu, vijana kawaida yao huumbwa na hamasa, huumbwa na wa hadha jamil, na hili ni jambo zuri vijana kuwa na ghera na dini yao. Lakini wallahi alazim hamasa hii wasipopata watu wakaitumia katika khairi itakwenda kokote kwingine kule, na mwisho tutajuta ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo sisi lazima tuangalie hii faragha tutaiweka, tutaiziba namna gani. Kisha faragha nyingine ndugu zangu Waislamu ni mfano wa debe la maji. Debe likiwa lina maji limejaa, nani atakayeingiza kitu pale? Nani atakuja na samli kuweka na maji yamejaa? Lakini debe likiwa ni tupu ndugu zangu, kila mmoja atakuja na uchafu wake. Mwenye tishu ataweka ndani, mwenye jiwe ataweka ndani. Hii ndio mfano wa vijana wetu. Ikiwa hatutawajaza mabongo yao ilmu na fikra safi na kwenye halakat na kuwapa hata kazi za kufanya ikiwa hawana la kufanya, wallahi alazim ile faragha watakuja jaziwa kwenye akili zao lolote lile na watalishika. Na haya masuhulia mwisho atarudi kwetu sisi. Kwa hiyo miongoni mwa yale tunayoyahitaji ndugu zangu ni kuwafungulia milango vijana wetu na kuwapa himma ya kuisoma dini yao. Alhamdulillah, leo ilmu waweza kuipata mpaka kwenye internet, waweza kuingia katika jamia ya Bilal Philip mathalan, university ya Bilal Philip, vijana wakawa na wakati wa kukaa kusoma, watu waielewe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chimbuko lake, watu waelewe makasidu sharia, watu waelewe mafasid na masalih, watu waelewe namna ya kutumia nusus ayati za Qur'an na mafundisho ya Mtume kwenda nazo sambamba na makasidu sharia, ili tuweze kukiweka kila kitu mahali pake. Bila ya hivyo ndugu zangu tutaangamia. Alilmu mizan, alilmu ndio mizani ya kupimia kila kitu. Na usijione umesoma aya ukaisoma aya ukataka kuitafsiri unavyotaka wewe. Ndugu zangu Waislamu, Waarabu ni lugha yao, lakini walivyoteremshwa Qur'an hawakuielewa mpaka Mtume akiwatafsiria kwamba hapa maana yake ni hii na hii maana yake ni hii na hii maana yake ni hii. Zingatieni hayo tu, itatutosha sisi ambao sisi ni Waafrika. Nisema hivi, sijidharau kwamba sisi ni Waafrika, Waarabu ndio bora. Nataka kuwafikishia maaluma muelewe kwamba Waarabu na lugha yao hii hawakuweza kuielewa Qur'ani mpaka wamefahamishwa na Mtume. Je, sisi Waafrika hati mtu anakwenda kufanya kazi Saudia ajua Kiarabu na kutafsiri Qur'an? Ndugu zangu Waislamu, mambo hayaendi hivyo. Hii ni ilmu husoma, kuna usulu tafsiri nzima imewekwa ili watu wajue kuifahamu Qur'an. Mimi Mwarabu, mimi kabila yangu utaelewa Qur'an. Huwezi kuielewa, haieleweki hivi Qur'ani mpaka watu wenye akili. Mwenyezi Mungu asema Qur'anan Arabiyan liqaumin yaqilun, na wenye akili ni wale waliokaa wakasoma kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwenye Qur'ani, qul la yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru ulul albab. Wanaozingatia hao ni watu wenye akili walioamua. Na haiwezekani watu wote wakawa ni wamezama kwenye kuisoma ya ilmu, haiwezekani. Mungu tayari kwenye Qur'ani amesema falaula nafara, leo watatoka katika kila kikundi baadhi ya watu waende wakaisome dini ili wakirudi kwao wahadharishe watu wao. Hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyotuambia. Lakini na sisi wengine uwam, nataka tuwe tayari tunaposikia kwamba hii ni ilmu, kuna watu ni wajuzi, kuna watu ni wasomi, twende tukafuate wale wanayozungumza jinsi wanavyotafsiria hii Qur'an. Jamani, hii aya yazungumza hivi, makusudio yake ni hivi. Ikiwa tutakwenda hivyo ndugu zangu Waislamu, natarajia huu umma utabadilika. Na mwisho nasema yote haya niliyozungumza ndugu zangu Waislamu, wallahi lastu minal mutashaimin, mimi si katika wale watu wenye tashaum na kukata tamaa na kuvundika moyo. Wallahi nahnu ala tariq, na inshallah tutaendelea, na tuko na tamaa kubwa ya vijana wetu kuokoa, na wale wote ambao watakuwa wao wanakwenda kinyume na hayo na wataka kuleta ufisadi katika hii ardhi wakijivisha nguo kwa watu wazuri, Mwenyezi Mungu atawafedhehesha tuwaone hapa duniani kabla ya akhira. Lakini tuna tamaa kubwa ya kwamba vijana watasoma na vijana watafahamu, na tutafahamisha Waislamu Uislamu unaokwenda sambamba na ulimwengu wetu wa leo. Wa zamani yao yalikwisha, washafanya. Sisi tutayafanya yetu leo kulingana na ule ulimwengu wetu leo ulivyo.
Ikiwa watu zamani walikaa kwenye manabiri za misikiti peke yake, sisi tutaingia kwenye mimbar zote, YouTube, WhatsApp, kote tutaingia kila mahali inshallah taala, hata nuridh lilmuslimina wa ghairi almuslimin, kwa sababu hii dini si ya Waislamu wa Mombasa peke yake wala Waarabuni, hii ni dini ya ulimwengu. Wama arsalnaka illa kafatan linnas wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Kila aliye pembe kwenye ulimwengu lazima ufahamu Uislamu. Tusioweza kuwafikia kwa miguu yetu tutawafikia kwa media. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. أذكركم بالصلاة والسلام على رسول الله. يقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين والمجاهدين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا، اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن وأخرجنا من الظلمات إلى النور واغفر لنا ذنوبنا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة.